Na mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni ukaribishe katika Dunia Duara siku hii ya leo. Jina langu ni Amani Hamisi na karibu twende sambamba. Katika kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam, Mlimani TV imetembelea baadhi ya maeneo ya jiji hili kuona hali halisi. Wanahabari wetu David Wakarungi na Akrim Kumbata kwa pamoja wanaangazia swala hili hasa katika miundombinu. Tutazame.
Mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hizi ni mvua ambazo zimeendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam tokea asubuhi, ambapo katika maeneo haya kwa Mtogole, manispaa ya Kinondoni, kama ambavyo unavyoona maji yakiwa yametuama, ni mafuriko ambayo yameweza kutokea katika maeneo haya. Licha ya serikali kujitahidi kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami, lakini bado changamoto inaonekana ni kubwa. Twende tukasikie wananchi wa maeneo haya, je, wao wanasemaje kuhusiana na adha hizi ambazo wanakumbana nazo hasa katika kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha?
Tunachokiomba serikali watusaidie kututanulia mfereji, kwa sababu unaona mfereji huu umebana, ndio maana maji yanafanya nini? Yanakata, yanaingia kwenye majumba. Kama hivyo unaona maji yamejaa. Tunapata athari kubwa ya majumba yanaingia ndani, maji yanaingia ndani kwenye majumba humo, mafuriko kama haya maji yamejaa hivi. Kwa vitu vinaharibika, majumba yanajaa maji. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kutusaidia kututanulia huo mfereji, utanuke zaidi ili maji yasitoke nje ya mfereji, kwa sababu mfereji wetu huu umebana, bado haujafanya kazi, yani haujafanyika chochote. Daraja hilo dogo, maji yanashindwa kupita, ndio maana unakuta maji yanapinduka yanakuja kwenye majumba.
Kwanza tuko kati ya Mtogole na Kijitonyama, kata ya Tandale na kata ya Kijitonyama. Hapa tunapoongelea ni kata ya Kijitonyama. Kwa kweli naitwa Ali Selemani Kawale, ni mkazi wa Kwalimaua. Ninachoomba serikali iongeze kupanua mfereji huu. Mfereji bado haujafanyika kitu chochote. Pili, daraja kati ya Mtogole na Kwalimaua tuwekewe angalau matundu matatu ya mita tatu tatu, hali itakuwa kidogo shwari. Lakini kama tunaendelea hivi, kwa kweli maji yataingia kwenye nyumba za watu na vitu vitaharibika kama mnavyoona waandishi wa habari. Hii hapa sio mfereji, bali maji yametoka kwenye mfereji yako kwenye nyumba za watu. Hii sio mfereji unaouona hapa. Kwa hiyo tunachoiomba serikali, kama serikali yetu sikivu, basi wafanye haraka iwezekanavyo.
Hii mvua ya leo kiukweli imekuwa na mabadiliko kidogo, kwa sababu kwa huku maeneo ya kwetu sisi huku yanatuathiri sana kwa watu wenye maeneo haya ya hapa kwa Mtogole, kwa sababu huu kinachosababisha kikubwa ni huu mto. Huu mto huu kuna marekebisho, hii daraja letu hili litakuwa kidogo liinuliwe juu. Sasa licha ya kuwa walirekebisha kidogo, lakini bado takataka zinakuja zinajamu hapa mpaka maji yanainuka juu mpaka yanafika mpaka huku juu. Umeona eh? Kwa hiyo sasa watu waliokuwepo na magari huku wanayatoa, wanapeleka juu, wanahama. Kuna wengine washaanza kuathirika huku tayari, na ina maana wasingerekebisha yangekuwa mafuriko makubwa zaidi. Kwa hiyo tunachokiomba serikali wenyewe watusaidie kwa ili daraja hili wajaribu kuliinua kidogo, ili angalau yapungue hizi athari, maana baadaye zitakuja kuathiri zaidi.
Ina maana magari, shughuli zote zimesimama kutokana na mafuriko haya.
Na watu wanafanya shughuli zao huku, na maana wameahirisha. Kuna tunaona kama magari hivi yanapita, yanafika hapa, wanashindwa kupita, kwa hiyo wanageuza, wanarudi tena nyuma. Kwa hiyo ina maana kuna shughuli za watu zimesimama, hawawezi kuendelea kufanya tena kazi.
Changamoto tunazozipata katika huu mto ndo kila mvua zikinyesha kubwa, lakini zina msimu. Kuna msimu fulani ndo hali kama hiyo unavyoona. Si changamoto hapa watu chapu tu watuwekee daraja, hiyo ndo itatusaidia, kwa sababu kuna watu leo ilikuwa wavuke toka asubuhi kwa ajili ya kwenda upande wa pili wameshindwa.
Ni Kijitonyama, maeneo ya Alimaua, ambapo maji bila shaka mtazamaji, kama ambavyo unavyoona maji yakiwa yamefurika, nyumba zikiwa zimejaa maji. Hii ni adha ambao wananchi wameendelea kuteseka kukumbana nazo hasa katika maeneo haya ya kwa Alimaua. Hasa ni kama ambao umeweza kusikia wananchi wakisema kwamba mitaro bado inahitajika kuongezewa nguvu, kutanuliwa, lakini pamoja na daraja ambalo lina daraja nayo imekuwa ni changamoto kubwa. Hivyo serikali bila shaka mnaweza kuwasaidia wananchi wa maeneo ya Alimaua, Kijitonyama Iliyoko manispaa ya Kinondoni. Nikiripoti katika maeneo haya ya Alimaua Kijitonyama, mwenzangu David Wakalungi yuko maeneo mengine, naye utaenda kusikia nini kimeweza kutokea katika maeneo mengine huko, ikiwa katika kipindi hiki cha mvua ambazo zimeendelea kunyesha katika jiji hili la Dar es Salaam.
Nipo katika viunga vya Sinza jijini Dar es Salaam na nyuma yangu ni makutano ya barabara ya Afrika Sana. Maji yanaonekana yametapakaa kwa kiasi chake, ambapo madereva wanatuambia kuwa imesababisha msongamano wa magari, wengi wao wakisema kuwa ni kutokana na maboresho ya barabara ambayo yanaendelea hapa.
Sijui labda mkandarasi anatumia mfumo gani, kama labda ana watu ambao wanawajibika nao ambao walikuwepo kabla ya kipindi hicho kwenye sehemu husika, kwa sababu hatuna uaminifu kwamba labda kwamba mkandarasi kama mkandarasi ni mgeni au ni mwenyeji. Kwa hiyo tukizungumzia kwamba swala la mvua kunyesha na maji yako kwa kiwango kama hiki, kwa kweli bado ni tatizo, lakini miundombinu kama miundombinu izidi kuboreshwa ili kusudi hata kama kazi ikiwa inafanyika kama vile tupate sehemu ambapo haya maji yatapita, kwa sababu kwa mfano ukiangalia hapa Afrika Sana kwa sasa hivi kilichosababisha ni haya maji yanatoka huko Sinza.
Labda katika mbinu hizi zilizowekwa au kwa vile ndo barabara haijaisha, katika mbinu hizi za miundombinu.
Hii hali imeletwa na utengenezaji wa barabara au wanaohusika na kutengeneza barabara, sababu kama wangefanya hii miundombinu wangeifanya mapema, ili swala lisingekuwepo.
Hii hali bwana, kwa kweli ni mbaya sana kwa wananchi ambao wanaishi huku Kijitonyama, unaona, kwa sababu kwanza ni tuseme ni huu mto baada kuchimba chimba hii barabara moja kwa moja, ina maana kwamba ndio inaathiri wananchi kwa niaba ya kutengeneza hii barabara, na ndio maana imeathiri haya maji yakawa yamejaa sana hapa.
Mvua hizi zimetabiriwa mara kadhaa na mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA, licha ya kutokuwepo na maafa makubwa hapa jijini Dar es Salaam, lakini kwa baadhi ya mikoa kama Tanga madhara makubwa yamekuwa yakiripotiwa kutokana na mvua hizi zinazoendelea kunyesha. Mimi ni David Wakarungi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Wakati hayo yakitokea, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imetoa tahadhari ya kuendelea kuwepo kwa mvua kubwa katika maeneo ya mikoa ya Pwani, Dar es Salaam, Tanga, Morogoro, Dodoma, Singida pamoja na visiwa vya Unguja, na hivyo basi kuwaasa wananchi kuchukua tahadhari. Na tukiangazia taarifa nyingine, wafanyabiashara wa soko la mawasiliano jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwaboreshea miundombinu yao ikiwemo upande wa mitaro, kwani imekuwa kero hususan katika kipindi cha mvua na kusababisha ukosefu wa wateja na biashara kuwa ngumu kiujumla. Aisha Salum anataarifu zaidi.
Kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam imepelekea kutokea kwa adha kubwa katika maeneo mbalimbali. Na leo nipo katika soko hili la mawasiliano. Twende tukawasikilize wafanyabiashara katika soko hili wanazungumziaje kuhusiana na mvua hizi zinazoendelea kunyesha na vipi katika kuhusu swala zima la kibiashara, muamko wa wateja inakuwaje?
Hakuna bati za kuzuia kuingia huku maji yanaingia kama hivyo tulivyofunga maturubai. Kwa hiyo inatuletea ugumu sana kwenye meza hizi za mbele kutokupanga biashara, kwa sababu ukiweka biashara lazima ziloe. Hali biashara kwa leo kwa kweli ni ngumu.
Kwa kweli mazingira sio mabaya sana, japokuwa bado miundombinu wakati wa mvua sio mizuri sana, kwa sababu mitaro mingi ya maji inakuwa imejaa na at least biashara inakuwa kwa kweli wateja wanakuwa sio rahisi sana kufika kulingana na mazingira yalivyo, kwa sababu kunakuwa na maji na matope mengi, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa wanunuzi wa rejareja kufika maeneo kama haya.
Hali ya hewa ni mbaya na sio mbaya kutokana biashara unafungua, wateja hakuna kutokana na hali ya hewa mbaya.
Na vipi kuhusiana na mazingira ya soko hili kiujumla?
Mazingira kwa jumla yako safi tu, isipokuwa hali ya hewa ndio inatuchanganya, biashara zinadorora kama hivyo, mali kuoza na kwenye tenga huko hakuna biashara, watu hawaji kununua.
Mazingira ni magumu kwa sababu kwanza miundombinu ya soko, soko lenyewe linajaa maji sana. Na pia vile vile kama mvua ikinyesha hivi kupata wateja ni ngumu, sababu wengi wanaogopa mvua.
Unatoa ushauri gani kwa serikali kuhusiana na swala zima la miundombinu?
Wangetuboreshea hii mitaro, wangeichimba wakaimalizia, Sababu vile wamechimba wakaacha nusu, basi maji ndio yatatuhama pale pale, hayasogei wala ni yanabaki pale pale.
Mtazamaji wa Mlimani TV, kama ulivyopata kusikia wafanyabiashara wa soko hili la mawasiliano, katika hali ya kibiashara nchi yetu sio nzuri, na hii ni kutokana na hali ya hewa kuwa mbaya. Lakini pia wameishauri au wameomba serikali kuwaboreshea miundombinu kiujumla, kwa sababu hali ambayo inawapa ugumu wateja kufika katika maeneo haya. Nikiripoti kutoka katika soko hili la mawasiliano jijini Dar es Salaam, Aisha Salum, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati ya Dunia Duara hii. Jina langu ni Amani Hamisi, endelea kutazama Mlimani TV. Siku zote nakwambia elimu kwanza.